Dudu Baya, ukimya ni jibu.
Ya ukimya ni jibu tosha. Na yule mtu aliyekufanyia kitu kibaya, ukikaa kimya anakuwa halali ya asubuhi, mchana, jioni na usiku kuliko kuongea naye.
Na ni, sawa.
Lakini inategemea na kesi.
Mbona umejiwahi? Mbona umewahi? Hapo hapo ndo nilikuwa nataka nizungumze kidogo kwa uchache zaidi.
Inategemea na kesi. Kwa mfano, ngoja nikwambie, nakupa mfano we dogo. Tanzania wakikuona msanii usikiki wanajua umefulia.
Kabisa.
Hata ukipita sehemu, amefulia yule, hana hata nyimbo sasa hivi. Yaani wanaamini anayesikika kwenye radio kila siku ndo ana hela.
Ndo ana hela.
Kumbe kuna watu wana michongo yao mingine na wana nini? Wana hela. Hata mikoani kule kama usikiki umefulia. Sawa. So kuna media zina uadui, mfano kama mimi, wanaweza wakawa wanaanza fulani asikiki sijui na nini, wasanii wa zamani mbona mtoi ngoma? Kumbe wao ndio wanaowabania nyinyi. Ukitoa hata nyimbo hawapigi kwa makusudi. Hata uimbe nyimbo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu hawapigi. Alafu wao ndio wanahubiri mitaani, hawa wamepitwa na wakati. Wamepitwa. Sasa usikubali hilo. Brand yao kuchafuliwa. Ndio maana mimi huwaga sikubali na kupitia kama upepo babu.
Kama upepo.
Na kupitia kama upepo.
Kama upepo. Sawa sawa sawa.
Ushanielewa vizuri? Sasa kuna wasanii wengi nyimbo zao hazipigwi, wanachekwa mitaani.
Sasa sawa. Sasa nini wanasema? Nilikuwa nataka kusema kwamba sasa maana ya swali langu nilikuwa nataka nikuulize, hii story ilikuwa kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia hata Kenya watu wengi walikuwa wanaizungumzia hiyo story. Ni kuhusiana na wengi walisema, kuna baadhi ya watu walisema Martha Mwaipaja amechafuliwa na mama yake. Na wewe pia nilizungumza na wewe ukawa umeniambia kwamba mtoto wa kike ana kuacha kumsaidia mama, ni kuna kitu ulikizungumza pale. Martha Mwaipaja hajazungumza mpaka leo, labda kutuambia kama yule ni mama yake au sio mama yake, pamoja na tuhuma zote ambazo tumeziona kwenye mitandao na mama ameujiwa. Ndio maana nikakuuliza, sometimes ukimya na penyewe ni jibu. Na kwa Martha Mwaipaja kukaa kimya kuhusiana na hii skendo ya mama yake kuzungumza amsaidii, ilikuwa ni sahihi pia kwa yeye kukaa kimya na kuyaacha mambo yaendelee hivyo kama yalivyobaki kwenye mitandao ya kijamii?
Sio vizuri kubishana na mamako mzazi. Hata kama amekengeuka, is better ukae kimya. Wakubishana nao ni hao walimwengu wengine. Labda amezaliwa nao tumbo moja au kwenye ukoo, ndio unaweza ukabishana nao. Lakini baba mama, mtoto kwa baba mama hakui. Na hakuna mzazi kwamba hana makosa. Ushanielewa? Lakini mzazi anaweza akakosea. Tofauti na wenzetu nchi za magharibi, mzazi akikosea mtoto anapita naye kama upepo.
Yeah, wenyewe wana sheria zao huko.
Yes, anapita naye kama upepo. Na ndio maana wazungu hata mzazi akimkopa mtoto pesa lazima arudishe.
Anarudisha.
Lakini sisi huwezi ukamkopesha mzazi wako pesa. Ushanielewa? Na hata kama alikwambia niazimishe milioni 1 nataka niwekeze kwenye kilimo, asiporudisha huwezi ukaichukua kinguvu.
Kweli.
Kwa hiyo sisi Afrika tuna kacha yetu. So yeye kukaa kimya kutomzungumzia mamake, lakini mimi nifurahi mama alisema nimemisi zawadi zako, nimekumisi mwanangu, manake alikuwa anamtunza mamake.
Mamake.
Na kuna clip mimi niona Masa akasema mpaka nimelia, aliongea
Yeah. Yaani kuongea direct alikuwa anaongea tu ile.
ya kwamba ngoja ninyamaze. Akawa anawaambia wale wanaomshambulia.
Wanaomshambulia.
Yeye alienda kwa wale wanaomshambulia kwamba kiatu nilichokivaa mimi kikanibana, hujui tu.
Kweli.
Hujui tu.
Ule msemo unasema.
Na ndio maana tunaangalia je, kama kipindi kile wale wanamuoji wile kwenye vyombo vya habari kakengeuka. Utazani yeye mwandishi wa habari hatarajii kupata mtoto.
Pata mtoto.
Au wewe unayechekelea mtoto wa Dudu Baya kaharibika. Mwanao ana miaka 2, 3, hata chekechea hajaanza. Je, unajua kesho yake?
Ni ngumu sana.
Ni sasa watu wanavyochekelea mapito anayoyapitia Chidi Benz. Mamake kula anakaa anamuombea mtoto wake. Ipo siku atabadilika. Lakini kuna watu wana celebrate. Wanachekelea. Je, unajua mwanao atakuwa perfect maisha yako yote?
Ndio maana wanasema chizi akiwa sio wa kuwa anatoka nyumbani kwenu.
Ila akiwa anatoka nyumbani kwenu ndio utajua.
Kwa hiyo Martha aliwajibu tu hivyo, akumwataki mama yake.
Mm. Mm.
Alisema tu nyinyi mnaonishambulia sawa,
Mm.
ila kiatu nilichokivaa mimi kikanibana mimi ndio najua maumivu yake. Mngejua msingekuwa mnaongea, lakini ipo siku.
Mm.
Na mtu anamshambulia Martha, yeye mwenyewe ana majanga kibao,
Kibao.
anataka asikike tu kwenye comment yake.
Unakuta hata hajawahi hata kutuma hata 100 kwa mama yake au baba yake. Mm.
Na ndio kuna wengine mzazi anakufa kila saa, rest in peace, anakuona kaburini rest in peace
Umeshindwa kumsaidia akiwa mzima.
akiwa mzima, unamposta anakuona.
Mm. Ngumu sana.
Kuna watu mpaka Tanzania hapa, sisi wasanii, mimi natetea wasanii, sisi wasanii 99% wasanii, 99.9, 90 nukta kasoro moja tu, tumetoka familia maskini huko mikoani, si wapi.
Mm. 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 Na 9. 9. 1.
Lakini unakuta mtu anasema kwa kina Dudu Baya pale, si kwa kina fulani pale, kwa kina fulani pale,
Yaani anapashangaa kwamba ndo anapoishi hapa Dudu, ndo kwao hapa.
ndio kwao pale. Wewe kwenu kuna gorofa.
Mm.
Kwa Tanzania very stupid. Yaani wapo kujadili asubuhi mpaka jioni maisha ya mtu. Haliko bize.
Mm.
Bia za kuomba, chakula cha kudandia. Badala liwe bize, yaani ukiangalia maisha anayoishi yeye kwao, yeye kakalia kushambulia kwa kina fulani pale, kwa kina kwenu kukoje?
Mm.
Na unakuta kuna waandishi wa habari kabisa anashambulia. Je, kwenu tukianza kupekua nyinyi waandishi wa habari mlikotokea kukoje? Wazazi wako wana better life, wanaishi maisha bora? Mimi nampendaga huyo mtangazaji wa michezo, nani anawika sana Azam Sport, anatokea Mtwara Lindi kule,
Mpenja, Baraka Mpenja.
Mpenja, yes.
Mm, mm.
Alionyesha hadi kwao mpaka lile banda la kola kuonyesha mpira, unakumbuka ile?
Mm. Eh.
Mpaka babaka anahojiwa, mtoto wake, alionyesha hali halisi ya kwao, maisha ya kawaida.
Mm. Mm.
Mpaka lile banda ni la kawaida la kuonyesha mpira. Hakutaka kuficha, japo anawika, yani ni mtangazaji ambaye yani anawika, shanela, lakini alionyesha.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Shanela.
Safi.
Kuna Lulu Diva mamake alifariki, alienda wakaanza kumshambulia Lulu Diva.
Walimsema sana, wakamshambulia sana, walimshambulia sana.
Tikwao ndio hapa kwao, kwenu kukoje?
Tumwachie Mungu.
So watch your back. You live your life, let me live my life.
Sawa.
This is Mambas 24.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, ni nzuri sana hii ambayo sisi tunaifanya, na comment zenu tunazisoma, tunazipitia na tunaona kila kitu. Mimi na Dudu Baya tumekuwa watu wazuri sana ambao tunachambua mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. And of course kikubwa wewe ni kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Si ndio bana?